Mke wangu, kuna taarifa nataka kukuambia. Mama amenipigia simu,
Taarifa gani mme wangu? Niambie tu. Leo mama kakupigia simu, amekwambia nini? Nijulishe basi, nipe habari na mimi nijue.
amenijulisha kwamba hivi karibuni atakuja kututembelea. Hivyo nakuomba mke wangu, uandae mazingira vizuri kwa ajili ya mama. Si unajua tena, ili mama awe na furaha, ajisikie vizuri na aishi kama vile yupo nyumbani kwake, maana atafurahia sana akikuta umeandaa mazingira vizuri. Pia atajihisi anapendwa sana, maana sijui hata nisemaje, atajihisi vizuri sana kwa ujumla. Ufanye haraka mke wangu, tafadhali.
He, anakuja kufanya nini? Ah, yaani mambo mengine haya, analeta bajeti zingine tu, wageni wageni kila siku. Mi nimechoka bana, hata sina mpango wa kuandaa mimi, na siwezi kusafisha hata room, ataikuta chafu, atalala hivyo hivyo. Yaani mama naye anashindwa kutulia kwake mpaka aje kwetu, anatubugusi tu. Ah, kwanza anaongeza population kwenye mji wetu. Ndoa ndo kwanza haina hata muda mrefu, eti oh, nakuja. Anakuja kufanya nini? Mi sipendi bana wageni, hata sijatulia vizuri kwenye ndoa yangu na bwana wangu, eti nakuja.
Mke wangu, kwa hiyo ni kwamba hutaki mama aje kututembelea? Mbona kama sikuelewi? Hata kama ndoa changa, tambua tayari umeshaingia kwenye familia. Unatakiwa mtu akisema anakuja kukutembelea unampokea vizuri. Tambua sasa hivi ushakuwa mama wa familia sasa, na ni jukumu lako kumpokea kila mtu anayekuja kwenye maisha yetu. Roho mbaya ya nini wewe? Hata ufanani kabisa na tabia hiyo unayonionyesha. Mimi nilikupenda na unatakiwa kuwapenda watu wote wanaotuzunguka, upande wangu na upande wako pia. Yaani wewe
Ah, wanakela bana, yaani wameshaanza tayari. Ndoa yangu hata haina muda mrefu, ndo kwanza changa tu, lakini oh, mara simu ya huyu oh, nakuja nakuja. Wanakuja kufanya nini? Kwani hawawezi kukaa kwenye majumba yao huko wakafurahia maisha yao mpaka waje hapa kwetu? Ah, mi sipendi mume wangu, wageni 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 wa nini? Ah, basi mimi nitaondoka tu ili nikuache na hao wageni wako. Mara mama sijui nini, mi nimechoka. Mwambie asije bana, mi sitaki wageni kwa sasa hivi. Bajeti yenyewe ya familia ndogo, si wenyewe wawili haitutoshi. Mama naye akija mambo ya kufanya tu, ah, anione na mdomo.
mke wangu, umeanza kunipa wasiwasi. Mbona kama sikuelewi? Ni kwamba mama anakuja ndio ukasirike hivyo hadi uhisi kichefuchefu? Mke wangu, mbona hufanani kabisa na hiyo hali wewe?
Ni kwamba kipindi cha uchumba ulijifanya kondoo, kumbe ni chui. Jamani, mamako amenipigia simu, amesema kuwa anakuja, lakini hata mamako mzazi pia unakasirika. Ni kwamba humpendi mama yako. Je, angekuwa mama yangu ungefika wapi? Jamani,
Ah, kumbe ni mama yangu. Nilijua sijui ni nani anakuja, nikajua ni mama yako. Mpigie basi simu mama, mwambie nimemisi aje kututembelea. Nifanye usafi chapchapu na nisafishe room, nipange mazingira vizuri ili mama afurahie, ajihisi mwenye furaha na kwamba tunampenda. Eti mme wangu, au unaonaje? Mpigie basi simu, mwambie chapuchapu aje. Eti baby.
Mke wangu, kumbe humpendi mama yangu. Kwa nini lakini? Baada ya kukuambia mama anakuja, umekasirika sana. Kumbe hasira zako zote ulijua ni mama yangu anakuja. Hata sio mama yangu, ni mama yako mzazi, mke wangu. Ila haupaswi kuwa hivyo. Tambua mama yako na mama yangu ni wazazi wetu pia. Mama yako ni mzazi kwangu na mama yangu pia ni mzazi wako. Acha ubaguzi, mke wangu. Leo umenikatisha tamaa kabisa. Nahisi maumivu ya moyo.
Sio hivyo mme wangu, umenihisi tu vibaya. Mi sina maana hiyo. Najua ndio kwamba mama yako ni mama yangu na mama yangu pia ni mama yako. Kwa hiyo siwezi kufanya ubaguzi. Samahani, ni hasira tu mme wangu, ni bahati mbaya. Mme wangu, umenikasirikia au mbona kama sikuelewi?
Hapana, mimi niko sawa, uwe na amani tu.
Naomba tuondoke mme wangu, twende nyumbani, maana naona kama una hasira na mimi, ila samahani kwa kilichotokea, sikukusudia kama ulivyofikiria. I'm sorry babe.
Unaweza kutangulia, nitakukuta nyumbani huko huko. Nenda tu.
Aya, sawa. Nikuandalia chakula gani nyumbani? Eti mme wangu, ungependa leo ule chakula gani?
Sina njaa mimi. Wewe kama unaandaa chakula, andaa chako tu. Mimi nimeshiba na sijisikii kula kabisa chakula chako siku ya leo.
Kazi ninayo siku ya leo, Mungu wangu. Leo nimeyakanyaga. Nisamehe basi mme wangu, tafadhali. Uwe kama mwanzo, uwe na furaha. Sitarudia tena.